Ikikutangazia moja kwa moja kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Hii ni Sky TV na hewani kwa sasa ni Ulimwengu wa Habari tulionayo usiku huu. Mradi wa maji uliokwama kwa miaka 4 waliza wananchi. Rais Samia ataka kuanzishwa mfuko wa wafungwa wanaorejea uraiani. Katika habari za michezo na burudani, Tanzanite Queens kushuka dimbani kesho, mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia. Ujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Pius Jenga, tunaanza na habari za kitaifa. Wananchi wa kijiji cha Nyanguku katika manispaa ya Geita mkoani Geita wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kukamilisha mradi wa kisima cha maji uliokwama na kusababisha adha kufuata maji umbali mrefu zaidi ya kilomita 2 ambayo wakati mwingine yanatumiwa na wanyama.
Yaani tunahangaika na maji.
Ni mwananchi wa kijiji cha Nyanguku, kata Nyanguku, mkoani Geita, anaangua kilio akiomba mradi wa maji ukamilike ili kunusuru adha ya kufuata maji umbali mrefu, hali ambayo imekuwa ikitishia pia ndoa yake. Mradi huu unaoomba ukamilike ulianza kujengwa mwaka 2022, lakini mpaka sasa haujafanikiwa kuzaa matunda na kuondoa tatizo kijijini hapa.
Watoto wetu wanapata magonjwa ya kuharisha, hayaishi. Mnapeleka hospitali lakini hayaishi, minyoo haziishi. Kwa ujumla hilo kwa kweli nimepata changamoto kubwa. Yaani tunahangaika na maji, tunahangaika mno. Tunasaidie rais wetu, tusaidie Samia. Yaani tunapata changamoto. Kwanza ndoa yangu iko kwenye mgogoro kwa sababu ya maji.
Yaani tunatoka hapa, tukitoka hapa yani tunachukua hata masaa 3 tunafuata maji. Yaani unakuta hata muda mwingine kwenye ndoa zetu inakuwa migogoro. Maana ile unaamka ile asubuhi, yani muda mwingi tunatumia kwa ajili ya maji. Unajikuta yani umechoka, hata kazi zingine hauwezi ukafanya. Kwa kweli nilipata changamoto kubwa sana. Nilijitahidi ili niokoe maisha yangu. Nilijikakamua nikajitahidi kulingana na uwezo wangu ili nikabiliane na yule mnyama alikuwa fisi.
Na wananchi wanashangaa hadi kufikia leo kwamba mbona kama waliahidi mradi huu utakamilika ndani ya miezi 3, inakuwaje leo mpaka miaka 4? Lakini haijatosha, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyokuja tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2024 alifika mpaka kwenye mradi huu na GEWASA wakaahidi kwamba watauendeleza, lakini mpaka leo tunaongea hawajafanyaje? Hawajafika.
Mwenyekiti wa kijiji cha Nyanguku naye anaungana na wananchi kueleza tatizo la maji na kukiri kuwa wananchi wake wamekuwa wakimshinikiza kutoa majawabu ya mradi huu kukwama.
Lakini mpaka leo hii ni kimya, hawajai kufuatilia. Watu wanahangaika, na mimi kama mwenyekiti nakutana na maswali kadha wa kadha ambao nashindwa kuyatatua na kuyajibu moja kwa moja, kwa sababu wananchi wanaponiuliza swali kuhusu haya maji nashindwa kujibu, kwa sababu haya maji yalitakiwa yasambazwe, yatandazwe mabomba kutoka hapa kuwafata wananchi, lakini mpaka leo hii kimya.
Diwani wa kata ya Nyanguku ambaye pia ni naibu meya wa manispaa ya Geita Elias Ngole akizungumza katika baraza la madiwani, naye ameomba majibu ya kukamilika kwa mradi huu, huku mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Geita GEWASA ikitolea ufafanuzi.
Naomba nipate majibu ya msingi. Injinia, umefika kwenye kile kisima tena kwa kukuelekeza mimi kana kwamba wewe sio injinia wa GEWASA, na kisima ukakiona 2024 ukiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Sasa hata mkuu wa wilaya, maana kule watu wananchi aliwaambia jamani, tupeni muda kwa sababu utekelezaji wa bajeti uko katikati. Na mheshimiwa DC nali wadanganya.
Suppliers walisha supply vifaa vyote, ila fedha hawajalipwa kutoka wizarani. Kwa hiyo sasa hivi kinachosubiriwa, fedha ikishalipwa, tunachukua vile vifaa na afu tunamchukua na mkandarasi anaenda kumalizia kile kisima.
Katika eneo la mradi wa maji uliopo kitongoji cha Bujingwa hapa kata ya Nyanguku, halmashauri ya manispaa ya Geita, sehemu ambapo mradi wa maji umekwama kwa takribani miaka 4. Mimi ni Michael Francis Bundala wa Sky TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemwagiza Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Tanzania Jeremia Katungu kufanya utafiti za sera zitakazowezesha kuanzishwa kwa mfuko maalum wa kuwasaidia wafungwa wenye ujuzi wanaorejea uraiani ili waweze kujitegemea na kuepuka kurudia makosa. Amesema mfuko huo utakuwa msaada muhimu wa kuwajengea uwezo wa kuanza maisha mapya kama raia wema na wenye mchango kwa jamii yao. Rais Samia ameyasema hayo leo Mei 9, 2026 katika hafla ya kuhitimisha mafunzo ya uongozi ngazi ya juu kozi namba 28 na uongozi daraja la pili kozi namba 48 katika Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji Tanzania TCTA Ukonga, Dar es Salaam.
Serikali imeendelea kufanya mageuzi ya mifumo ya magereza kwa kuweka vipaumbele katika urekebishaji wa tabia za wafungwa unaofungamanishwa na ujuzi na maandalizi ya mfungwa kurejea katika jamii akiwa na tabia njema ili aweze kutoa mchango unaostahiki katika ustawi wa maendeleo ya jamii. Nilipata bahati ya kutembelea mabanda ya maonyesho manne. Nimeona kazi wanazofundishwa wafungwa kwenye kazi za mikono, ushoni, utengenezaji viatu, ushoni wa nguo, lakini pia ushoni wa vitu nilivyokabidhiwa hapa. Utengenezaji viatu, viatu vizuri sana nimevikuta pale. Lakini kwenye ufugaji maziwa na mazao ya maziwa, asali, ufugaji wa nyuki na mazao ya nta ile ya nyuki. Mambo ni mazuri sana. Natambua pia magereza ni wazuri kwenye kuchonga vifaa hivi, makochi, vitanda, makabati na mambo mengine, wazuri sana. Kwa hiyo fani zote hizi zinafundishwa kwa wanafunzi wetu. Changamoto ilipo, wakitoka wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuanzia wapi? Ujuzi wanao, changamoto ni mtaji wa kuanzia, pahala pa kuanzia. Anaweza akababaisha ndugu zake wakampokea akapata pa kuanzia, mtaji tatizo. Nimesoma katika ripoti zenu kwamba wakitoka wanaunganishwa na halmashauri, lakini na mifuko mbalimbali. Nilikuwa nanong'ona na mkuu wa jeshi na waziri kuanza sasa kufikiria sera ya kuanza kuwachangia magereza katika shughuli zetu mbalimbali na jinsi tulivyojipanga kuendeleza jeshi la magereza. Lianze sasa mfuko maalumu kwa wale wafungwa wanaotoka na ujuzi mzuri kuanza kupatiwa chochote cha kwenda kuanzia kazi, ili wafungwa wale wasiwe wanarudi tena. Katika kutembelea maonyesho niliongea na mmoja ambaye ananiambia, mimi sasa ni fundi mzuri wa kushona nguo za kike na nguo za kiume, ninashona vizuri. Tatizo langu nikitoka na kwenda kuanza wapi? Ndugu zangu sawa watanipokea, lakini nakwenda kuanza wapi? Naanzia na nini? Akaniambia kwamba wengi wanaorudi, na akasema, Mheshimiwa Rais, fanyeni utafiti, wengi wanaotolewa kwa msamaha au kwa kumaliza adhabu wanarudi tena kwenye magereza, ni kwa sababu kule hawajui wafanyeje, hawajui waanzie wapi. Wanafanya kwa makusudi uhalifu, akamatwe, ashtakiwe, arudi huku anakolala na kula bure, maisha yaendelee, umri uendelee. Kwa hiyo hayo si mambo mazuri. Kwa ningekuomba mkuu wa jeshi, hebu yafanyieni utafiti na tuone jinsi ya kushughulika nayo.
Siku chache baada ya kampuni ya Moffat kudai kuwa inapata hasara kutokana na mabasi ya mwendokasi zaidi ya 150 kushindwa kuingia barabarani, kamati ya kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imeingilia kati na kuielekeza serikali kutoa suluhisho ndani ya muda mfupi na kuhakikisha mabasi yote yanaingia barabarani mara moja.
Kamati hiyo leo imefanya ziara kukagua mwenendo wa usafirishaji jijini Dar es Salaam kwa mabasi ya mwendokasi na kujionea hali halisi ikiwemo mabasi hayo ambayo yameegeshwa katika karakana iliyopo Mbagala. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Florent Kayombo, amesema serikali inapoteza mapato na wananchi wanatumia muda mwingi kwenye foleni na kushindwa kufanya shughuli za kiuchumi kwa ufanisi.
Tumegundua kwanza, bado ukiangalia msongamano bado ni mkubwa, unaona kwenye vituo bado abiria wapo, lakini msongamano wa pembeni barabara ambazo zinatoa huduma sambamba Na barabara ya mwendokasi bado msongamano ni mkubwa. Lakini lingine ambalo tunaangalia ni kwamba tunaona mwekezaji ambaye yupo, tumepeana mkataba na serikali yetu, mabasi yale ambayo tumhitaji alete kwa zaidi ya 85% ameshaleta, lakini mabasi yanayotumika ni machache kuliko yale yanayotumika. Na sio kwa mwekezaji huyu tu, hata mwekezaji UDART tumeona mabasi takriban zaidi ya 50 yako pale yanapaki kwa ruti yake ambayo amepewa. Kwa hiyo tunaona kwamba nafasi ya kufanya vizuri ipo, nafasi ya kutoa huduma ipo. Kwa hiyo bado kuna vikwazo vidogo ambavyo sasa tutashauri serikali kuhakikisha kwamba ikiviondoa, basi naamini wawekezaji hawa, iwe UDART, iwe Moffat, iwe na wawekezaji wengine ambao wamepewa mikataba na DART, wataweza kufanya kazi vizuri, msongamano utapungua, lakini wananchi wataendelea na shughuli zao za kiuchumi kwa wakati, na serikali angalau isipoteze mapato, kwa sababu hapa huyu mwekezaji angekuwa analipa mapato ya serikali, lakini leo hawezi kuyalipa kwa sababu hafanyi kazi. Kwa hiyo hayo yote ndo tumegundua kwamba bado tunapoteza rasilimali kubwa katika eneo hili, na tuna kila jukumu la kamati kushauri kuhakikisha sasa tunaisaidia serikali kuhakikisha kwamba rasilimali hii isipotee.
Msemaji wa kampuni ya Moffat, Philip Changala, amesema uwekezaji uliofanywa na kampuni hiyo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 220 na kati ya mabasi 200 yanayofanya kazi ni 50.
Changamoto ni nyingi, lakini kuzungumzia mabasi 200 ni kwamba hatukutegemea kama tutapaki mabasi yote 200. Tulitegemea tukifika tutaendelea kutoa huduma na mabasi yote yatatoa huduma kama ilivyotarajiwa kwa wananchi. Kwa hiyo la kwanza lilikuwa ni hilo, kwa nini mabasi yamepaki? Tumeeleza na wao nao pia wameona uhalisia kwamba barabara nayo bado kimkataba haijatimizwa kwa kutokana na vile vipengele vya mkataba havijakamilika kwa ukamilifu wake, ndio maana unakuta kunakuwa kuna changamoto.
Kwa jambo ambalo tunakwenda kulifanya kama serikali ni kuona namna sasa ya kuwezesha mabasi yote yaliyonunuliwa, kwa sababu wananchi wanayahitaji, sasa yaanze kufanya kazi kwa kuhakikisha barabara zetu, ruti hizo zinafanyiwa maboresho kwa taratibu za kiserikali, ili mabasi haya ambayo yamepaki hapa yaingie barabarani, yatoe huduma, tuondoe msongamano wa mabasi barabarani, lakini pia kuboresha huduma ya usafiri.
Dhamira ya serikali ni kupunguza changamoto ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam na kurahisisha ufikaji wa abiria katika maeneo ya shughuli za kiuchumi na kijamii. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amerejesha furaha kwa Bi Frederica Masangasi wa kijiji cha Muungano wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma kwa kumpatia godoro pamoja na kitanda.
Sky TV. Sky TV.
Waziri Mkuu amefikia uamuzi huo leo Jumamosi Mei 9 mwaka huu wakati akizungumza na waandishi katika mkutano uliofanyika stendi ya Kibakwe.
Sky TV.
Waziri Mkuu amefikia uamuzi huo leo Jumamosi Mei 9 mwaka huu Wakati akizungumza na waandishi katika mkutano uliofanyika stendi ya Kibakwe wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Akiwa hapo alisikiliza kero mbalimbali za wananchi na kuzipatia ufumbuzi, ambapo Bi Federica alijitokeza kwenye mkutano wa hadhara na kuandika kero yake ya kutelekezwa na mumewe Bwana Erenei Ngilikule tangu mwaka 2011 na kumwachia watoto 6.
Ndugu Federica Masangasi, yeye anasema ametelekezwa na mume wake na ana watoto 6. Huyu mhusika yuko wapi? Hili jambo hebu tuambie likoje?
Ni hivi, mimi mume wangu alinitelekeza toka mwaka 2011.
Yuko wapi?
Ni mwalimu kwa hapa hayupo. Anaitwa Elenei Ngiliule.
Na watoto 6 hawa wote wa kwake.
Watoto 6 ninao, wengine tu kulingana na mazingira magumu, wengine wametoka wako mjini. Ambao wapo ni watu walima miraba, hata uongozi wa muungano wanatambua. Hapa ninaposema Mungu ni shahidi, sina hata kitanda cha kamba. Yeye ni mtumishi na unamuona, wakati mwingine unamuona tu kwenye vinywaji anakunywa. Mimi watoto wangu wanalalia viroba. Naomba serikali inisaidie. Nyumba nilionayo ni chumba kimoja na sebule, watoto 6. Naomba uongozi wa muungano.
Siku hizi yuko wapi? Yuko hapa hapa Kibakwe. Afisa ustawi wa jamii wa wilaya yuko wapi? Wameenda kule. Na huyu afisa tarafa Tegete yuko wapi? Kwa sababu unalifahamu hili jambo bwana. Huyu ndugu anapatikana wapi? Kwanza nikupongeze kwa kuwa ulifuatilia hili jambo na hatua hiyo uliyofanya ni nzuri sana. Ndio tunataka viongozi wahangaike na mambo ya watu hivi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli hapo awali nilikuwa ni mtendaji wa kata ya Luundwa kabla sijawa afisa tarafa wa tarafa ya Kibakwe, na huyu mama ni mwananchi wa kijiji kimojawapo cha kata ya Luundwa kinaitwa Muungano, na mume wake kweli ni mwalimu. Huyu mama alifika ofisini kwangu kulalamika kwamba ametelekezwa na mume wake. Nikamwita afisa elimu kata, tukamuita na yule mwalimu tukakaa naye, lakini tukamuonya na tukamwambia ni kweli anatutia aibu sisi watumishi wenzake.
Mfikishie kabisa huo ujumbe kwamba hili ndo onyo lake la mwisho, ulishamuonya akatekeleza kidogo akapuuza. Sasa mwambie hili ni la mwisho hili. La pili, sasa ngoja tumtie aibu, mimi nitamnunulia mke wake godoro. Sasa mwanaume mzima, mwanaume mwenzako anakununulia godoro na kitanda. Sasa si bora ushindwe mambo mengine, unashindwa kumpa mke wako kitanda na godoro. Sasa Tegete pamoja na mama hapo, hebu muoneni katibu wangu hapo. Hapa si tuko madukani, hebu nendeni mkachukue kitanda na godoro hilo.
Samia vipi? Mama Samia safi.
Hilo safi, hilo ndo tabasamu Samia aliloahidi.
Mungu awabariki kwa kazi njema. Mungu akubariki Waziri Mkuu.
Ehe.
Nashukuru sana.
Hebu wekeni hapo kwenye carpet, huenda mama akataka kujaribisha kulala hapo. Haya, asante sana, asante sana.
Kabla ya kuzungumza na wakazi hao, Dr. Mwigulu alipokea taarifa ya mradi wa soko la mazao Kibakwe litakaloweza kuchukua wafanyabiashara 350 na kisha akaweka jiwe la msingi na kufungua soko hilo.
Ili soko lina uwezo wa kuchukua wafanyabiashara 350 kwa maana ya square 2 kwa kila mtu. Eneo zima la mradi huu ni square mita 702. Sasa kama inavyoonekana hapa kwamba mjenzi wa mradi huu ni kwamba unahusisha ujenzi wa kuta, paa pamoja na slabu kwa chini pale. Mpaka sasa mradi huu kwa eneo hili umeshafikia wastani wa 98%.
Mapema mbunge wa jimbo la Kibakwe George Simbachawene alimwomba waziri mkuu awasaidie kutafuta fedha za ujenzi wa barabara ya rami kutoka Kibakwe hadi Mpwapwa yaliyopo makao makuu ya wilaya ya Mpwapwa. Kutoka Dodoma, Lai Saidi, Sky TV.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Madiwani mkoani Mbeya waibana RUWASA kuhusu kero ya maji. Karibu tena, tuendelee na taarifa ya habari ndani ya Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Pius Jayunga. Adha ya wananchi kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji safi na salama imeibua mjadala katika baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ambapo madiwani wameitaka wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kuchukua hatua za haraka kutatua changamoto iliyopo kwa sasa.
Madiwani hao wamesema katika kata zao kuna changamoto ya maji na kudai kuwa hali hiyo imekuwa kero ya muda mrefu kwa wananchi.
Kuhusiana na adha iliyopo kata ya Mapinduzi ya maji, mkawaahidi wananchi ndani ya wiki mbili tutakuwa tumechimba kisima na gari iko Irungu. Baada ya wiki mbili gari litafika kuchimba kisima. Na kweli adha iliyopo kata ya Mapinduzi ni kubwa. Serikali imewekeza fedha nyingi. Kwa mfano ukiangalia shule ya sekondari Mwakibesile pale na imejenga vyoo vya kisasa, lakini mpaka sasa havitumiki kulingana na adha ya maji.
Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita mpaka mwezi wa tano hatupati maji kwa sababu ya mvua. Zikinyesha mvua pale mahala panajaa tope, maji yanakuwa mengi alafu machafu, hayastahili hata kuingia kwenye bomba. Kwa hiyo nilitaka niulize RUWASA sasa, wana mpango gani wa kupeleka miundombinu mingine na kutafuta vyanzo vingine vya maji kwenye eneo la Inyala?
Akitoa majibu mbele ya baraza hilo, mwakilishi wa meneja wa RUWASA wilaya ya Mbeya Mhandisi Eveta Nzongela amesema wataanza utekelezaji wa haraka katika kutatua changamoto hiyo, kwani kikwazo kikubwa kilikuwa ni mvua.
Tutakuja tumwahidi Mheshimiwa diwani ndani ya hizi siku chache, kwa sababu shida ilikuwa ni mvua, kwa sababu zimeshakata, tutakuja turudishie, kwa sababu kutakuwa hamna athari yoyote hata tukiliweka kwa kulitega tu ile bomba, watu wakaendelea kupata maji tunapomsubiri huyu lokofundi aweze kulipwa sehemu ya maombi aliyoyaomba ili amalizie kazi.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Aida Haule amewataka madiwani kuendelea kusimamia vyema miradi ya serikali, huku katibu tawala wilaya ya Mbeya Mohamed Azizi akiwataka viongozi kuendelea kuwajibika katika maeneo yao katika kutatua kero za wananchi.
Halmashauri yetu imejipanga na kujikita kwamba na kuhakikisha kwa kujikita kwamba miradi yote ya maendeleo ambayo tuliipangia bajeti fedha zake zinaenda kwa 100%. Pongeze waheshimiwa madiwani, nipongeze management kwa ujumla kwa kuendelea kusimamia vizuri utekelezaji wa miradi katika halmashauri yetu iliyopelekea tupate hati safi.
Na ni wajibu wetu kutatua kero za Watanzania. Kila mtu ana nafasi yake, lakini lengo kubwa ni kutatua matatizo ambayo tunayo kwenye maeneo yetu. Awe wa RUWASA, awe TANESCO, angekuwa TANROADS. Bajeti inategemea umeweka kipaumbele kwenye nini. Ni vile kwa sababu fedha bado hazijatosheleza.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Wanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT wameonyesha umahiri mkubwa wa kubuni bunifu zinazoweza kutatua changamoto mbalimbali katika jamii, hasa katika sekta ya usafirishaji.
Bunifu hizo zimekuwa kivutio kwenye maonyesho yanayoendelea katika mkutano mkuu wa mwaka wa mafundi sanifu ulioandaliwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania. Zinalenga kuleta ufanisi katika usafiri wa mwendokasi, usafirishaji wa mizigo na kuzuia hasara kutokana na mtikisiko wa ndege. Wandoa Elisha, Enoki Shekinyashi na Abilai Kalela wanaeleza namna bunifu hizo zinavyofanya kazi.
Mfumo nilokuja nao hapo unaitwa Smart Kituo. Mfumo huu upo kwa ajili ya kutambua idadi kamili ya abiria wanaokuwepo kwenye vituo vya mwendokasi, ambako unadili na hali ya kituo, yani kupunguza idadi ya watu wanaokuwepo kwenye kituo. Hii itasaidia wale mabasi operator kujua idadi kamili ya watu wanaokuwepo kwenye kituo, na inawezesha wale mabasi operator kuweza Kupanga fleet ama kupangia magari kulingana na idadi inayokuwa inapatikana ama takwimu za papo kwa hapo.
Kama tunavyojua, ndege haijaundwa na kifaa kimoja. Kuna muunganiko wa vifaa vingi kama vile engine ambayo ni mtambo unaosababisha kupata nguvu ya kwenda mbele, lakini pia mabawa ya ndege ambayo kwa kitaalamu tunaita wings, inayosababisha kuweza kupata ile force ama nguvu ya kuweza kuinyanyua ndege kutoka chini kuweza kupaa angani. Hiyo vibration inayotokea kwenye ndege, kwa kawaida mtu anayekaa ndani ni ngumu kuweza kuifeel kwa sababu tumemtengenezea mazingira ambayo anajifeel comfortable, ana relax akiwa ndani. Ila kiuhalisia ndege kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho inakumbwa na mitikisiko mbalimbali inayosababishwa na engine yenyewe, lakini pia inavyokuwa inaingiliana na hewa kule angani, ambayo tunasema interaction with air flow. Sasa hii najaribu kuelezea ni kwa namna gani tunaweza tukaongeza maisha au usalama katika ndege kwa kuzuia hizo vibration, kwamba tukipunguza kiwango cha mitikisiko kwenye ndege tunaongeza usalama, lakini pia tunapunguza zile hasara ambazo kampuni zinaweza kuingia kwa kutumia njia mbalimbali za kuweza kufunga hizo fastener zetu, bolt au nut, ili kupunguza zisiweze kufunguka.
Nipo hapa na project ambayo inasema kwamba overloading monitoring system, ikiwa na maana ya kwamba hii ni project ambayo imedesigniwa kwa lengo kubwa la kuzuia ama kulinda gari lisizidishe mzigo. Gari unavyozidisha mzigo mkubwa, hata ile brake unakuwa unashika kwa tabu sana. Kama brake inashika kwa tabu, kwa hiyo hii ni rahisi kusababisha ajali. Kingine, mzigo unapokuwa mkubwa unatumia nguvu kubwa katika kuliendesha hilo gari. Kwa hiyo ile moja kwa moja inapelekea matumizi makubwa ya mafuta.
Chuo hicho kinashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha bunifu za wanafunzi zinaendelezwa na kufikia malengo ya kutatua changamoto kwenye sekta ya usafirishaji.
Sisi ni wadau wa masuala ya ubunifu kwa sababu tuna chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali ambazo zina andaa wahandisi, na hawa wahandisi wakati wanapokuwa wanafanya masomo yao wanatakiwa waandae project au bunifu kwa ajili ya kuhitimu. Lakini vile vile hizi bunifu zao tunazihakikisha kuwa zinaenda kutatua changamoto mbalimbali katika sekta ya usafirishaji nchini. Kwa hiyo tunajitahidi kushirikiana na wadau mbalimbali kama COSTECH kwa ajili ya kuhakikisha sasa hizi bunifu zinakwenda mbele zaidi katika kutatua changamoto zilizopo katika sekta ya usafirishaji. Na vile vile wadau kama BRT tunajaribu nao kuwasiliana nao kuangalia namna gani tunaweza tukashirikiana nao sasa kutumia hii bunifu ambayo imebuniwa na wanafunzi wetu ili kuboresha huduma ya usafirishaji hapa Dar es Salaam kupitia BRT.
Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kimekuwa kitovu cha mafunzo ya sekta ya usafirishaji kwa kufundisha wataalamu wa kada mbalimbali, huku kikiwa kimewekeza kwenye miundombinu ya kisasa. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Vijana kutoka jamii za kifugaji wilayani Ngorongoro mkoani Arusha wametakiwa kuitumia fursa ya uwepo wa chuo cha ufundi VETA ili kupata ujuzi utakaosaidia kubadili uchumi wa jamii hiyo kulingana na soko la ajira. Tupate undani wa taarifa hii.
Rai hiyo imetolewa eneo la Samunge wilayani humo wakati wa kukabidhi vifaa vya kujifunzia na kufundishia katika chuo cha VETA Ngorongoro vilivyogharimu zaidi ya shilingi milioni 85 katika fani ya ushonaji, kuunganisha mifumo ya maji majumbani, ujenzi, uchomeleaji pamoja na useremala zitasaidia kutoa fursa ya kujiajiri kwa vijana.
Kwa nini tunatoa elimu kwa ajili ya kuongeza ujuzi wa vijana? Ni kwa sababu tunatambua kwamba vijana wasipokuwa na ujuzi wataenda huko porini, watakata miti, wataua wanyama, watajihusisha na shughuli haramu za uharibifu wa mali asili. Kwa hiyo kupitia huu mradi wa ERB ndio fedha zikatengwa kwa ajili ya kuboresha chuo hiki cha kutolea mafunzo ya ufundi ili vijana wengi waweze kuja katika chuo hiki waweze kupata mafunzo kwa vitendo.
Mkuu wa chuo cha ufundi stadi VETA Ngorongoro, Frederick Laiza, anaeleza kuwa chuo hicho kimedhamiria kutoa mafunzo kwa muda rafiki kwa vijana wa eneo hilo bila kikwazo.
Tunapata shida, kuna tatizo gani? Tuna vijana wengi, mimi nikipita pale naona wanacheza pool table na nini, wangekuja wakasoma short course ya ufundi wa uashi.
Short course ni kozi ya muda mfupi kuanzia mwezi, miezi mitatu, sita, kutokana na ubongo wako kile unachokihitaji. Labda nataka tu masuala ya tails, labda nataka finishing, labda nataka upauaji. Kwa hiyo unakuja unakisoma kwa huo muda. Kwa hiyo itakuwa ni aibu mimi nikasema tunaomba tour guide, tunaomba tourism kule, tunaomba hospitality, tunaomba sijui food production. Alafu mkurugenzi mkuu akaanzisha zile kozi tukapata na baadhi ya walimu na vifaa, alafu baadaye tena wanafunzi hawapo. Kwa hiyo ninawategemea sana watu wangu wa Samunge.
Rai kutoka kwa vijana wakiomba wazazi na walezi kutoka jamii hiyo kutowawezesha mapema watoto wa kike ili waweze kupata ujuzi.
Ninaombeni sana tena sana, msituache mabinti zenu tuolewe baada ya kumaliza shule darasa la 7 au form 4. Mtulete shule. Shule hamkujenga hili iwe kumbukumbu mmejenga, hapana, ni kwa ajili ya kutusaidia sisi vijana wenu wa kike na wa kiume. Vivyo hivyo na kwa vijana wa kiume, msiwaache wamalize shule wakaoa, muwalete shule, kwa maana kama hana elimu na hana kazi ya kufanya hataweza kwenda kuendesha familia yake.
Mnanyima watoto kwenda shuleni, unamkalia mama, unamwambia mtoto huyu ni wa kuolewa au ni wa kuchunga. Wakati huu si wakati wa kuolewa, bila hakuna cha kwako. Wakati huu ni wa mwanamke kutafuta na mtoto wa kiume kutafuta.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea muda mfupi kuanzia sasa, tutakuwa na habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Jina langu mimi ni Sabrina Omari na hapa niko maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Nataka nijue wanaangalia nini, wanafurahia nini na kwa nini Poaflix ni app ya burudani. Kameramani, nifate.
Poaflix naifahamu na naipenda sana kwa sababu movie zipo kwa Kiswahili. Naelewa kila kitu bila shida, hata nikiwa kazini.
Naona kuna bodaboda hapa.
Mara nyingi napenda sana movie za action, mambo ya kupigana.
Disha disha.
Nikiwa nyumbani natazama, pia nikiwa kijiweni kama hivi hamna movement ya safari, pia nina uwezo wa kuangalia pote pale na gharama zake ni nafuu kabisa.
Kwenye simu unaweza ukaangalia muda wowote. TV inakwambia ni saa 2 au saa 4 usiku. Kwenye simu ni rahisi sana.
Poaflix kwanza ni nzuri, ina ubora wake.
Kwanza ni katuni kwa mtoto wangu, anaburudika sana na ni nzuri sana.
Napenda kuangalia katuni ya Kiko.
Yule Kiko unampenda mwenyewe?
Ndio.
Nilicheka sana hapa.
TV. Biashara na uchumi.
Mtazamaji, karibu katika habari za biashara na uchumi. Langu jina ni Jeremia Isaya. Manaibu waziri wa viwanda na biashara wa Tanzania na Zambia wamekutana katika mpaka wa halmashauri ya mji wa Tunduma, wilaya ya Momba, mkoani Songwe, kujadili na kuweka makubaliano ya kutatua changamoto zinazokwamisha biashara katika nchi hizo mbili. Mkutano huo umekutanisha mawaziri pamoja na viongozi wa sekta mbalimbali kwa lengo la kupitia utekelezaji wa maamuzi ya mkutano uliopita na kujadili masuala mapya ya biashara. Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Dennis Londo amesema wamejadili changamoto 20 ambazo 7 zimetatuliwa huku mikakati ya muda mfupi na mrefu ikiwekwa kushughulikia changamoto 13 zilizobaki.
Katika kikao chetu tumezungumzia changamoto za wafanyabiashara wetu, madereva wetu, lakini pia wasafirishaji wa mizigo na huduma kati ya nchi hizi mbili. Commitment ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya watu wetu kufanya biashara kwa uhakika, kupunguza muda, kupunguza gharama za uendeshaji na uzalishaji, ili tutengeneze mazingira rafiki kwa ajili ya kuongeza kipato katika kupambana na umaskini, lakini kujenga uchumi imara, uchumi himilivu. Na tunapozungumzia uchumi shindani, uchumi himilivu, tunazungumzia namna ya kufacilitate biashara, watu wafanye biashara, tupunguze muda wa kukaa njiani, lakini pia gharama ya usafirishaji na muda wa mizigo kutoka bandarini kufika sokoni ama kutoka mashambani kufika bandarini.
Hii foleni ina athari kubwa kwa sababu mizigo ya watu haiendi kwa wakati, alafu magari pia yanachelewa sana kwenda na kurudi. Kwa hiyo unakuta hapa makontena haya yanakuwa na storage kubwa kwa sababu ya kuchelewa. Ukirudi Dar es Salaam watu wanalipa wanalipa nini machelewa, makontena yanachelewa sana. Kwa hiyo watu wanalipa sana mafaini. Kwa hiyo kama watarekebisha hapa, pakiwa mtu akitoka Dar es Salaam anavuka haraka na kurudi haraka, ina maana storage ya makontena na mizigo inakuwa inafika kwa wakati.
Cha kufanyika kwamba kwa mfano huduma zote hizi tunazosema za ushuru wangefanyia Dar es Salaam, kwa sababu mwenye mzigo anajulikana moja kwa moja, huyu mzigo wa nani na unaenda wapi. Angefanya Dar es Salaam, tukifika hapa si tupite tu.
Kubwa hapa ya foleni, mimi nadhani kwa upande wa serikali hii boda hata kama wakitanua huu mlango hapa wa kuingilia bado kutakuwa kuna changamoto. Mimi naona njia nzuri zaidi ya kufanya hii boda isiwe na foleni za hapa na pale, kama serikali mbili ya Tanzania na Zambia wangetenganisha gari, kontena zikabakia zikapita hapa, kontena peke yake kama ni za Kongo, Zambia na kwingineko, alafu tenki na gari za ruzi zingetafutiwa sehemu nyingine ya kupita. Hii foleni hata singekuwepo hapa Tunduma kwa mimi jinsi ninavyoona.
Kwa sababu sisi tunapata athari. Unajua kadri unavyozidi kukaa hapa hela ndivyo unavyotumika. Na hapa mtu akishajua ni dereva chakula, yani akikuona kwanza umening'iniza ufunguo, chakula ni bei. Umeona kila kitu ni bei, yani chakula, maji, vinywaji kama soda, vitu vyote vimepanda juu, vinakuwa juu kutokana na mazingira tunavyozidi kukaa huku.
Licha ya kupungua kwa matumizi ya mafuta taa nchini, lakini bei ya bidhaa hiyo imeendelea kupanda na kufika shilingi 4677 kutoka shilingi 3684 kwa lita, hali inayoathiri watumiaji wachache waliobaki wakitegemea nishati hiyo.
Upatikanaji wa mafuta ya taa imekuwa changamoto sana, na tunajaribu kuomba hata serikali ijaribu kurahisisha labda mbinu mbadala wa kupata bidhaa ya mafuta ya taa kwa haraka.
Sana huwa nawashia moto mkaa mbichi, kwa hiyo nimenunua mafuta haya kwa ajili ya kwenda kuwashia makaa.
Ila ningeomba serikali iweze kutushushia bei kidogo ili kama zamani.
Mafuta ya taa sasa hivi yana tabu, magumu kupatikana. Vitu vyangu ninavyotumia mafuta ya taa ni hivi. Kuna wakati mwingine ninakuwa na mafuta madogo sana, hayastahili kuingia na Ndani ya taa kubwa ya chimli, kwa sababu atasambaa. Sasa kuwaka itakuwa tabu. Sasa natumia hii korobo, nikitia humu kidogo, ndio utambo ukiloa, unakuwa karibu kuvuta wakati unapowasha.
Na hii ni tamati ya habari za biashara na uchumi. Ulikuwa nami Jeremia Isaya.
Biashara na uchumi.
Naam, zilikuwa ni habari za biashara na uchumi ambazo zimeletwa kwako na Jeremia Isaya. Sasa tuelekee moja kwa moja katika habari za michezo na burudani, ambapo kuelekea mchezo wa kufuzu kombe la dunia kati ya Tanzanite Queens utakaopigwa kesho Mei 10, 2026 kwenye uwanja wa New Amaan Complex, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wamenunua tiketi zote za mchezo huo. Katika mechi hiyo inayotarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 10:30 jioni, mashabiki wataruhusiwa kuingia uwanjani bure kushuhudia mechi hiyo muhimu ya kusaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia ambalo fainali zake zitafanyika Poland mwezi Septemba mwaka huu. Hatua hiyo imelenga kuongeza hamasa na kuruhusu mashabiki wengi kushuhudia mechi hiyo. Tanzanite Queens inauendea mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Yaounde, Cameroon. Ilipata ushindi wa mabao 3-1. Taarifa nyingine ni kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendelea kutimua vumbi kwa siku ya kesho katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo klabu ya Pamba Jiji itamwalika Dodoma Jiji katika mchezo huo wa ligi kuu. Katika mchezo huo makocha wa pande zote mbili wametamba kuondoka na alama tatu, ambapo kocha wa Dodoma Jiji Amani Josia na kocha Francis Baraza wote wameahidi kuzitaka alama tatu.
Tumefika salama hapa Mwanza na kila kitu kwa upande wetu kimeenda vizuri. Jana tumepata fursa ya kutrain. Hali ya hewa sio ngumu kwa namna yoyote ile, lakini pia spirit ya wachezaji inaelekeza kwenye mechi kuona namna ambavyo tunaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa kiasi fulani maandalizi yetu leo tutakamilisha, lakini so far so good, timu iko tayari. Aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye ni kweli pana ugumu huo, lakini hakuna mechi nyepesi sasa hivi. Hata ukicheza na timu ambayo iko mkiani, unaona hata timu kubwa zina struggle. So sio issue ya kuwaza tu kwamba tunakutana na nani. Umuhimu tu ni kwamba tayari mapambano yalipofika ni kila mmoja aweze kutoa jasho lake, na kikosi chetu cha Dodoma Jiji kiko imara kwenye hilo jambo, kwa sababu sio mara ya kwanza sisi kwenda kupambana katika mechi za away na kupata matokeo. Kwa hiyo ninachopenda tu kusema tu kwamba mpaka sasa hivi maandalizi ya kiakili, ya kimwili, ya kimbinu tunaendelea nayo, lakini katika level tuliyopo tuko vizuri.
Kwanza sisi tulijiwekea kwanza malengo ya timu. Kwa hiyo sisi tunapigana kwanza tuifikishe timu sehemu ambao sisi tumepanga tufike. Kwa hiyo ni kushikamana uwanjani na kuhakikisha tunapata alama kwenye kila mchezo.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, naweza sema kuwa preparation so far so good. Ukijaribu kuangalia tumepata nafikiri siku tatu hivi za mazoezi baada ya kutoka mchezo wetu na Singida. Ila naweza sema nilikuwa na tatizo kidogo na timu juu ya wachezaji, nilikuwa na takriban wachezaji karibu wanne watano majeruhi, lakini so far nafurahia kitengo cha daktari wamefanya kazi yao. Naweza kuona kuwa watatu ndani ya wale walikuwa majeruhi wanne, watano wamerudi, wako ready for the match, na naweza sema kuwa tumejaribu leo preparation ya leo, ukiangalia kufili uwanja na kuangalia wameamkaje, vijana naweza sema kuwa wote wameamka, wako vizuri, wako ready for selection ya kesho ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji.
Asante. Karibu kwa maswali.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Paul Makonda amesema serikali inaandaa mashindano ya majimbo na Taifa Cup ambapo yatahusisha wachezaji wazawa pekee ili kutoa nafasi kwa vipaji vya ndani kuonekana na kusajiliwa katika vilabu vikubwa nchini na kimataifa. Makonda amesema hayo leo Mei 9, 2026 aliposhiriki Kiruswa Fun Run Longido mkoani Arusha, ambapo ameeleza kuwa mkakati huo unalenga kuimarisha michezo ya vijana ili kuibua na kukuza vipaji vya Watanzania.
Yangu hapa ameonyesha leo si tu kwamba na marathoni, lakini pia kuna mashindano ya timu zetu za mpira. Sasa yeye anaanza mwaka huu mwezi wangapi unafanya? Kila mwezi
Kila mwaka mwezi wa 11 ligi tunataka.
Mwezi wa 11. Sisi pale Arusha tunajipanga kuanza, nafikiri tutaanza kati ya mwezi wa 8 au wa 9. Sasa maelekezo ambayo Daktari Samia ameyatoa kwenye wizara yetu tunaendelea kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Rais anayo ndoto ya kumshika kila mbunge wa jimbo anayehamasisha michezo na kumpa sapoti ili michezo hiyo iendelee kukua na kutambua vipaji vilivyopo ndani ya jimbo husika. Wakati wa kuhitimisha bajeti yetu ya wizara tarehe 4, niliwaahidi waheshimiwa wabunge ya kwamba Daktari Samia ana ndoto ya kuwezesha vifaa vya michezo kwa timu zote za majimbo ili waweze kupata nafasi ya kukuza na kulea vipaji na hatimaye timu zetu kubwa kama Simba, Yanga, Azam na timu zingine zipate nafasi ikiwemo na Singida United zipate nafasi ya kusajili wachezaji wanaotoka kwenye majimbo yetu. Lakini la pili, ametuelekeza tuanzishe mashindano ya Taifa Cup. Mashindano ya Taifa Cup ni mashindano ambayo yanafanywa na wachezaji wa ndani na zinaundwa timu za vipaji vinavyopatikana kwenye maeneo husika. Kama wanaanzia kwenye kata, yatakuja mpaka kwenye tarafa, yatakuja mpaka kwenye wilaya, yataenda mpaka kwenye mikoa na hatimaye tunapata mshindi wa taifa. Mashindano hayo yatakuwa na wachezaji wazawa tu, hayatahusu wageni. Na lengo la mashindano hayo ni kulea na kukuza vipaji vya watoto wa Kitanzania ili ifike hatua na wao wasajiliwe kwenye nchi kama ambavyo tumewasajili wakina Chama na wakina Pacome katika nchi yetu ya Tanzania.
Tuelekee sasa katika anga la kimataifa. Aston Villa imefuzu fainali ya kwanza ya mashindano ya klabu Ulaya baada ya miaka 44, huku kocha Unai Emery akitarajiwa kucheza fainali ya tano ya Europa League katika maisha yake ya ukocha. Lakini habari kubwa zaidi ni ya Jadon Sancho, nyota wa Manchester United ambaye sasa yupo njiani kucheza fainali ya tatu ya Ulaya mfululizo akiwa na klabu tofauti kila msimu. Mchezaji huyo anacheza kwa mkopo huko Villa. Aston Villa walifunga Nottingham Forest kwa mabao 4-0 juzi baada ya kufanya comeback kubwa katika nusu fainali, ikishuhudia nyota wake John McGinn akifunga magoli mawili huku Emi Buendia na Ollie Watkins wakikamilisha ushindi huo. Sancho mwenye umri wa miaka 26 ambaye yupo Aston Villa kwa mkopo kutoka Manchester United anaweza kuingia majira ya kiangazi bila klabu rasmi licha ya mafanikio hayo. Mkataba wake Villa utaishia Juni 30 na bado hajui mustakabali wake. Hata hivyo, ana nafasi ya kushinda taji la Ulaya kwa msimu wa pili mfululizo baada ya kushinda Conference League akiwa Chelsea msimu uliopita chini ya kocha Enzo Maresca. Na mtazamaji, taarifa pia ambazo ninazo mpaka sasa ni kwamba Yanga anaongoza goli 3-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akichuana na Coastal Union. Hadi kufikia hapo sasa tunaelekea moja kwa moja katika upande wa utabiri wa hali ya hewa. Tutazame hali ya hewa itakuwaje kwa saa 24 zijazo.
Ungane nami tunapenda kuangazia kwa kina taarifa hii ya hali ya hewa. Kwa usiku huu ni matarajio yetu katika mkoa wa Kigoma na ukanda wa Ziwa Victoria, Panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki na ukanda wa pwani yote panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache, huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yakitarajiwa kuwa makavu. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa na kwa ukanda wa pwani yote. Hali ya ziwa pamoja na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Mpendwa mtazamaji, kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Katavi, Kigoma na ukanda wa ziwa Victoria panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki na ukanda wa pwani yote panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Jiji la Dar es Salaam tunatarajia mvua na mvua nyepesi. Dodoma tunatarajia vipindi vya jua. Jiji la Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo na ngurumo kwa siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 5. Mbeya tunatarajia vipindi vya jua na mvua nyepesi. Kilimanjaro tunatarajia mvua nyepesi. Morogoro tunatarajia mvua, mvua nyepesi na vipindi vya jua. Na Arusha tunatarajia mvua nyepesi. Nikusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ulikuwa na mimi Mariam Fares, asante na nikutakia wakati mwema.
Namna hadi kufikia hapo hatuna la ziada, lakini kabla ya kuhitimisha ni kukumbushe muhtasari wa habari tulizokuwa nazo. Mradi wa maji uliokwama kwa miaka 4 waliza wananchi. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ataka uanzishwaji wa mfuko wa wafungwa wanaorejea uraiani. Na katika habari za michezo na burudani, Tanzanite Queens kushuka dimbani kesho, mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia. Mtazamaji, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Shukrani kwa wote ambao wamefanikisha Ulimwengu wa Habari kukufikia, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tumesafiri pamoja kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ninapohitimisha. Kwa niaba ya wote niseme asante. Naitwa Pius Jayunga na uwe na usiku mwema.